Amen. Wakati mwingine wa kulisifu jina la Mungu wetu. Mungu wetu ni mwaminifu, amekuwa pamoja nasi wiki mzima, ametulinda, ametuhifadhi na tuna kila sababu ya kulisifu jina lake. Daudi akasema kiumbe chote kilicho na uhai kikalisifu jina la Mungu wetu. Kama uko tayari kulisifu jina la Bwana, tukamshangilie katika jina la Yesu. Amen. We give you praise the Lord. Hallelujah. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Tunaposema kuna ushindi katika lile jina. Hallelujah. Shangwe na vigelegele, tumshangilie kwa makofi. Hallelujah. Shangwe na vigelegele. Kuna ushindi pale katika lile jina. Kuna ushindi pale katika lile jina. Jina lake Yesu Bwana. Kuna ushindi pale katika lile jina. Kuna ushindi pale katika lile jina. Jina lake Yesu Bwana. Ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana. Ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana. Jina lake Yesu Bwana. Kuna kuinuliwa katika lile jina. Kuna kuinuliwa katika lile jina. Jina lake Yesu Bwana. Ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana. Ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana. Jina lake Yesu Bwana. Kuna kujazwa pale katika lile jina. Kuna kujazwa pale katika lile jina. Jina lake Yesu Bwana. Ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana. Ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana. Jina lake Yesu. Haleluya, shangwe na vigelegele. Pokea sifa, mwana-kondoo uliyechinjwa. Sasa yu hai, umeyashinda mauti. Pokea sifa. Pokea sifa. Mwana-kondoo uliyechinjwa. Sasa yu hai, umeyashinda mauti. Twakuinua. Mwana-kondoo uliyechinjwa. Sasa yu hai, umeyashinda mauti. Twakupa sifa. Ewe mwana-kondoo, sasa yu hai, umeyashinda mauti. Twakuinua. Mwana-kondoo, sasa yu hai, umeyashinda mauti. Twakurukia. Mwana-kondoo, sasa yu hai, umeyashinda. Haleluya, shangwe na vigelegele. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, fadhili zako ni za milele. Amina.
Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu.
Fadhili zako ni za milele. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, upendo wako ni wa milele. Amina.
Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu.
Zako ni za milele. Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu, huruma zako ni za milele.
Milele, amina.
Pokea sifa Yesu mwana wa Mungu.
Fadhili zako ni za milele. Fadhili zako, fadhili zako, neema yako, neema yako, huruma zako, huruma zako, furaha yako, furaha yako ni ya milele. Nitamwimbia Bwana amenitendea. Nitamwimbia Bwana amenitendea. Bwana wa mabwana. Namsifu Bwana amenitendea. Namsifu Bwana amenitendea. Bwana wa mabwana. Namwinua Bwana amenitendea. Namwinua Bwana amenitendea. Bwana wa mabwana. Tumsifu Bwana ametutendea. Tumsifu Bwana ametutendea. Bwana wa mabwana. Tumwinue Bwana ametutendea. Tumwinue Bwana ametutendea. Bwana wa mabwana. Tumsifu Bwana ametutendea. Tumsifu Bwana ametutendea. Bwana wa mabwana. 1, 2, 3, 4.
Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Yesu kwa vigelegele na shangwe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hapa ndiyo mahali ambapo unaweza kuwa stress free. Bwana asifiwe. Tunamwabudu Mungu aliye hai, ambaye alikuamsha akakulete katika mlima huu. Napenda kusema ya kwamba si mtu ambaye amekukusanya, lakini kuna Mungu aliye mbinguni awezaye kufanya njia mahali hakuna njia, awezaye kuumba kitu kipya. Haleluya. Wewe uliyeingia katika nyumbani mwa Bwana mchana huu wa leo, moyo wako umejeruhiwa, umekosa mtu wa kukuambia pole, umekosa mtu wa kukufariji, umekosa mtu wa kukusikia. Kuna Mungu akuonaye sirini. Haleluya. Usivunjike moyo, usiache kwenda mbinguni, usisikie kana kwamba utabeba hawa wengine ambao hawatakupatia pole. Wanatafuta uzima kama wewe na wako katika marathon, katika uwanja like you are doing. Be strong in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Sikia kumpenda huyu Mungu. Unapokuja kumwabudu, mwabudu pasipo kuangalia ni nani huyo mwingine. Tuko mbele zake na yeye ni muumbaji wetu. Napenda kuwemo katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Maana ninapomfurahisha yeye huona sura, moyo na mawazo, na ako tayari kunisaidia. Haleluya. Wakati huu ni wakati mwingine mzuri wa kwenda kulisikia neno lake Mungu. Naomba tusimame kwa miguu yako, mwambie Mungu kitu kwa sababu ya neno la mchana huu wa leo. Mwambie, naomba uondoe ukawaida katika moyo wangu. Roho Mtakatifu nisaidie, neno lake Mungu litafsiriwe katika moyo wangu, katika mawazo yangu, katika maisha yangu. Maana wewe Baba hutumani neno bure, kila neno lina sababu unapolituma. Baba, ni asante mchana huu wa leo. Tunakuabudu Baba, tunakupenda.
Unapendeza maishani mwetu Bwana. Fadhili zako Baba ni za milele. Wewe ni Mungu mwaminifu kwetu. Wanadamu wanaweza kutuondokea, watu wanaweza kutusema Baba, lakini wewe ni Mungu unayeweza, Mungu wa milele. Wewe ni mfariji Bwana. Ulitangulia kutupenda Yesu tulipokuwa wachafu, tulipokuwa hatupendeki. Yesu katuita wanao. Siku hii ya leo Baba umetuleta katika nyumba yako. We are ready, Lord, to be blessed. We are ready, Lord, to be uplifted once again. Asante kwa sababu ya neno la mchana huu leo. Baba, katika mioyo yetu tunalikaribisha kwa furaha na kwa shangwe. Roho Mtakatifu ni asante, tusaidie kuyajua mawazo yake Mungu, ili neno hili likawe msaada kwetu. Asante kwa sababu ya mtumishi wako Baba anaposimama mbele yetu Bwana, ninamuombea kibali Mfalme, ninaomba neema yako ikamtoshe, mpe utafsiri wako na ufunuo neno lako Mfalme. Ako tayari kutumika nawe Mungu, na kwa hivyo anaponena Baba, tusaidie kuwa na utulivu katika anga hili kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Teka nyara mawazo yetu yakaweze kuconcentrate Mwokozi, wa jina la Yesu. Kila usumbufu toka kuzimu tunaunyamazisha kwa jina la Yesu. Asante kwa mamlaka ambao umetupa Baba, tunatulia mbele zako ili ukatulishe, ukatunyweshe, ukatutibu, ukatushone mahali ambapo adui ametuumiza. Baba ni asante for you are good God. Asante kwa wema na uzuri wako katika jina la Yesu, na kila mtu ashout amen. Kwa shangwe karibisha Reverend ili aweze kuendelea. Karibu sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisalimie namna hii. Bwana asifiwe sana. Pigia Yesu makofi kwa sababu ya wema wake na uzuri wake. Kisha unaweza keti tukaweze kuendelea. Ninamshukuru Mungu kabisa ambaye amenisaidia, amekuwa pamoja nami wiki nzima. Nimeendelea katika kufurahia wema wa Bwana. Nimeokoka, ninashukuru Mungu kwa wokovu, na ninashukuru pia kwa sababu ya wewe ambaye umeingia katika ibada ya siku ya leo. Tumekuwa na ibada ya kwanza, tumefurahia Mungu ametunenea kwamba yeye ndiye Mungu wa kutupigania na tunafurahia uzuri huo. Kwa nafasi hii ningependa pia nikukaribishe kwenye ibada ya pili na tuweze kuendelea katika kunenewa na Mungu kwa sababu anatuwazia mawazo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa tuangalie hatua ambazo twafaa kuzingatia wakati tumeingia katika mateso ama katika majaribu. Maana mwandishi wa Zaburi katika Zaburi ya 34 mstari wake wa 19, neno la Bwana linasema kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humwepusha nayo yote. Ningependa tusome andiko hilo katika Biblia zetu, katika Zaburi hiyo ya 34 mstari wake wa 19. Tuone vile mwandishi wa Zaburi anavyosema kuhusiana na mateso ya mwenye haki. Soma nami katika hiyo Zaburi ya 34 mstari wake wa 19. Neno la Bwana linasomeka hivi: mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Haleluya. Mwandishi wa Zaburi ananena habari ya mateso ama ananena habari ya majaribu, lakini ananena kwa mwenye haki. Na Bwana ametufanya kuwa wenye haki sisi ambaye tumeokoka, ambaye tumesamehewa dhambi, ambaye tumemwamini Mungu, ambaye tumekubali kuenenda pamoja na yeye tukitarajia uzima wa milele ambao ndiye atakayetuletea na yeye ndiye atakayetufikishia uzima ule. Na lakini anasema ya kwamba pamoja na kwamba tu wenye haki, kunayo mateso, kuna majaribu ambayo twakumbana nayo katika safari. Bwana Yesu asaidie sana. Na sababu ya kukutana na majaribu haya ni kwa sababu tuko hapa duniani, na tukiwemo katika dunia hii, yule mjaribu ambaye ni shetani ako hapa duniani. Na katika hali hiyo ni kwamba ana hali zake za kutaka kutuletea majaribu, na majaribu yanapotujiria yanaweza kuwa ni mengi. Bwana Yesu asaidie sana.
Waweza pitia jaribu leo, kesho upitie jaribu jingine, kesho kutwa upitie jaribu jingine, mwaka huo mwingine ukapitia katika jaribu, na ukawa unajaribu kuyalinganisha majaribu hayo. Na wengine wetu hujaribu kuyafananisha yale majaribu tunayoyapitia na yale ya Ayubu. Bwana Yesu asaidie sana. Maana twasoma katika Biblia ya kwamba Ayubu alikuwa ni mwenye haki katika mahali alikoishi. Yeye alijiamulia kuwa mwenye haki na aliamua kukaa na kumpenda Mungu, lakini majaribu yalimpata. Bwana Yesu asaidie sana. Yalikumbana na majaribu, majaribu ambayo hata mke wake ambaye ni mpenzi wake, ambaye ni wa karibu sana, alianza kumwambia kwamba wewe mtukane Mungu na ukufe. Bwana Yesu asaidie sana. Ni majaribu. Ili hali Ayubu alikuwa mwenye haki. Na hata nasi wapendwa, sisi ndio tunaoishi siku ya leo, na tunaishi ili hali tuendelee katika hali ya kumpendeza Bwana, licha na kwamba twapitia katika mateso, twapitia katika majaribu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu neno la Bwana limesema ya kwamba yanaweza kuwa mengi, lakini Mungu anatushindania. Haleluya. Nimefurahia Mungu asubuhi ya leo wakati niliposikia ujumbe wa kwanza ukitunenea ya kwamba tuna Mungu ambaye anayetupigania. Haleluya. Waliokuwa katika ibada ya kwanza wanaweza piga muhuri waseme ya kwamba ni kweli tuna Mungu huyo, ingawa mateso yanaweza kuwa mengi. Lakini mpendwa, kuna hatua ambazo wewe wafaa kuzingatia wakati wa mateso hayo. Bwana Yesu asaidie sana. Ni kwamba unapokosa kuzifuata hatua hizi, ole wako, utajipata katika kushindwa. Ingawa Mungu atakupigania, lakini wewe kuna nafasi yako ya kusimama, ya kutekeleza, ili majaribu hayo unapoyapitia yasije yakakushinda, ila uendelee katika kupata ushindi unaotokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo ni vizuri kuelewa mambo hayo. Na hatua ya kwanza ambayo ningependa tuiangalie siku ya leo, ambayo inaweza kutusaidia wakati tumeizingatia, wakati tumeifuatilia, wakati tumeweza kuitambua ya kwamba ni hatua iliyo nzuri ya kutusaidia wakati wa mateso, wakati uko katika magonjwa, wakati uko katika shida, wakati watu wamekudharau, wakati watu wamekusema haya na yale mengine, na unasikia moyo wako kuumia, kuna hatua unaofaa kuzingatia, kwa sababu wewe ni mwenye haki na mateso yanaweza kuwa mengi, lakini pamoja na hayo Mungu anakupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe unafaa kuelewa kwamba mateso hutujiria ili itufanye imara. Bwana Yesu asaidie sana. Hatuwezi ishi tukiwa wenye haki pasipo kupitia mateso. Mateso utakumbana nayo, majaribu utakutana nayo. Ndio maana wakati mwingine watu wanakutukana na ili hali wewe ni mwenye haki. Ndio maana wakati mwingine watu wanasema mabaya kukuhusu na ili hali wewe ni mwenye haki. Ndio maana nyakati zingine wewe unapitia katika maradhi, ndiposa nyakati zingine unakuta watoto wako wamefukuzwa shule, unajaribu kutafuta pesa, unaenda kukopa, unajaribu kukopa hata kwa ndugu zako wanakosa kukupatia, unaenda kwa Safaricom, kwa M-Shwari wanakosa kukupatia, unaenda kwa Equity wanakosa kukupatia, unakuta mlango umefungika. Na hayo ni mateso. Maana ingelipasa mtoto wako awe katika shule, labda ni mtihani ambao uko karibu ili aufanye, lakini ako nyumbani. Ni mapito unayoyapitia na ili hali wewe ni mwenye haki. Lakini ni vizuri uelewe ya kwamba ingawa yamekujiria haya mateso, ni kwamba hayajakuja kukuangamiza. Bwana Yesu asaidie sana. Hayajakuja ili kukuondoa katika neema ya Bwana. Hayajakuja ili ya kufanya kwamba uone kana kwamba Mungu amekusahau. Bado Mungu anakuwaga pamoja na sisi, ingawa mateso yanakuwa mengi, lakini jua yanakuja ili kukuimarisha wewe. Hebu tusome katika kitabu cha Yakobo 1 mstari wake huo wa 2 na wa 4, kisha turuke hapo 12. Hatua ya kwanza ambayo ni ya kuzingatia katika kukabiliana na mateso ni kwamba ni lazima uelewe. You have to understand that suffering comes to strengthen us and not to bring defeat. Ni kwamba natumai umefika hapo katika Yakobo 1 mstari wake wa 2 na hadi 4. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, majaribu mbalimbali. Maana leo litakuja hili, kesho likuja lile lingine. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Bwana Yesu asaidie sana. Yakobo anasema ya kwamba ni vizuri kuhesabu wakati mwingine, wakati tumeangukia majaribu mbalimbali, maana majaribu hayo yanakuja kupima imani yetu, na ili imani yetu iwe timilifu, ili tuwe tumekamilika, tusije tukawa tumepungukiwa na jambo lolote. Bwana Yesu asaidie sana. Unajua majaribu yanakuja ili kutuvunja moyo. Majaribu yanakuja ili kutunyima nguvu na tuone kana kwamba hatuna Mungu wa kutusaidia. Lakini Yakobo anasema ya kwamba majaribu hayo yanapotujiria yanakuja ili kutufanya imara, ili kutupatia saburi, yani kuwa na ule uvumilivu wa kujua ya kwamba kuna nyakati zitakuja za Mungu kutushindania. Haleluya. Maana tumesoma ni mengi, lakini Mungu anatupigania nayo yote. Na kwa hivyo mpendwa, ukielewa ya kwamba jaribu limekupata, limekuja kuimarisha imani yako. Haleluya. Uangalie vile Mungu anataka kuangalia wakati jaribu hilo limekupata utafanya nini? Na baada ya hapo ukiweza kushinda, imani yako inajengeka. Na Mungu anakutazamia ya kwamba usije ukapungukiwa na neno lolote. Wakati utakapofika mbele zake, wakati utakapoingia pale uzimani, ukawe mtu mkamilifu aliyeshinda hata yale majaribu aliyekumbana nayo. Bwana Yesu asaidie sana. Na Biblia inasema ya kwamba hata yote hutendeka kwa wema kwa wale wanaomjua Mungu. Kwa hivyo waweza pitia jaribu, waweza pitia mateso, waweza pitia shida mbalimbali, lakini zaja kwako ili zikufanye kuwa imara. Haleluya. Na kwa hivyo ni vizuri uelewe hivyo. Na tutazame huyu mtu ambaye wakati mwingi tumejifananisha na yeye, ama tumeweza kuyalinganisha majaribu yetu na yeye, ambaye anaitwa Ayubu. Tusome katika Ayubu 2 mstari wake huo wa 7 na wa 10. Wakati mwingi wapendwa, twajilinganisha na Ayubu. Twasema ya kwamba jaribu hili ninalolipitia ni kama lile la Ayubu. Bwana Yesu asaidie sana. Ayubu kama angelikuwa hai ndiye angelisema kama ni lenyewe. Angelisema kweli limefanana na rangu, Mama Lucy, limefanana na rangu hilo jaribu unalolipitia. Lakini ni vizuri ujue ya kwamba jaribu linakujilia wewe likufanye imara na usikose kupata kushindwa. Na tunamuona huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni Ayubu, ambaye yeye hakutaka kushindwa na jaribu wakati linapomjilia, mateso yanapomjilia, hakupenda ya kwamba yakaje na kumshinda. Natumai umeshafika pale. Neno la Bwana nasomeka hivi: basi shetani akatoka mbele ya uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia, akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo.
Ayubu alikuwa anafahamu habari za hao wanawake wapumbavu vile wanavyonena, na ndio akaguzia maneno haya kwa mke wake. Anasema hivi, je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Pungia mkono wako namna hii. Haleluya. Neno la Bwana linasema ya kwamba shetani akaondoka baada ya kupewa ruhusa na Mungu aende akamkute mwenye haki Ayubu, ampelekee majaribu. Naye shetani, Biblia inasema kwamba akaenda na majipu akayabandika tangia kwenye wayo ya sini huku chini mpaka kwenye utosi mahali hapa kichwani. Ayubu akawa mtu ambaye ana majipu na akawa na kazi ngumu ya kujikuna, kwa sababu yalikuwa yanawasha, yalikuwa yamemletea mateso. Hangekuwa mtu wa kutamanika, hangekuwa mtu wa kukaribiwa na watu. Maana unaona hata mke wake, mpenzi wake, anaona magumu yamemjilia mume wake Ayubu, ni mateso. Bwana Yesu asaidie sana. Na yanakujaga hata kwa wenye haki. Ayubu, Biblia inasema kwamba Mungu alimtolea ushuhuda, akamuuliza shetani, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu mwenye haki mkamilifu ambaye hakuna kama yeye? Kwa hivyo tunaona ya kwamba hata wenye haki hupitia mateso, hupitia magumu katika dunia hii, maana tuko duniani bado hatujaondoka. Lakini ni vizuri kuelewa kwamba licha na kwamba tuko katika haya mateso, tusije tukamkufuru Mungu, tusije tukamnena Mungu vibaya. Biblia inasema ya kwamba mke wake Ayubu, wakati alipomwendea Ayubu na kumwambia kwamba mkufuru huyu Mungu, utashikamana na yeye hata lini? Wewe unaona vile unavyopitia haya magumu yote. Bwana Yesu asaidie sana. Unaona vile Ayubu, vile umepata hayo majipu kutoka kwa wayo mpaka kwenye utosi. Wewe mkufuru Mungu na uachane na yeye. Lakini Ayubu, nashukuru Mungu, mpigie Ayubu makofi kwa sababu alifanya jambo la hekima. Akasema ya kwamba tunaweza pata mambo mengine mazuri kwa Mungu na tukose kukumbana na mabaya. Bwana Yesu asaidie sana. Watu wengi hupendelea ya kwamba wakutane na mambo mazuri nyakati zote. Uendeshe gari nzuri, ukae nyumba ya kifahari, watoto wako wasome vizuri, ukijisikia mwili wako unasikia uko na afya. Yaani unataka mambo yako ya kuendea vizuri wakati wote, lakini kumbe kuna nyakati za mabaya. Bwana Yesu asaidie sana. Na Ayubu akapenda mke wake kuyafahamu hayo. Akataka kumfahamisha mke wake ya kwamba kuna mazuri ndiyo ambayo Mungu anayaachilia, na kumbe kuna mabaya ambayo tutaweza kukumbana nayo. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya Ayubu. Ayubu anasema, Biblia inasema kwamba licha na changamoto hizo, Ayubu hakufanya dhambi kwa mikono yake. Hebu turudie kidogo. Kwa midomo yake hakufanya kwa lolote lililo ovu, kwa sababu alimwamini Mungu. Na tukisoma hapo 12, tukisoma Yakobo 5:11, tunaona Yakobo akieleza katika habari za vile ambavyo Ayubu alipata kushinda. Yakobo 5 mstari wake wa 11. Natumai umeshafika pale, tusome pamoja na wewe. Angalieni, twawaita heri wao waliosubiri, Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmemuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Pungia mkono wako namna hii. Haleluya. Hapa Yakobo anajaribu kunena na kanisa akiwaonyesha habari za subira, yani uvumilivu wakati mabaya yanapokujiria na ama magumu yanapomjiria mtu, hata kana kwamba yeye ni mwenye haki. Sasa anasema angalieni, wanaitwa heri wale wanaokaa katika subira, ingawa wanayapitia hayo magumu. Yawezekana hata leo wewe unapitia magumu hayo, lakini heri wewe ambaye bado uko katika subira ya kumgoja Bwana akusaidie, akutendee. Maana tunaona ya kwamba Ayubu, licha na kwamba hata vijakazi wake walimtukana, licha na kwamba wanyama wake na wafanyikazi wake wote waliangamizwa. Bwana Yesu saidie sana. Haleluya. Ni kwamba yeye hakufanya dhambi, akakaa na kumgoja Mungu, kwa sababu mateso ni mengi, lakini Mungu hutuepusha nayo wakati wake unapofikia. Bwana Yesu saidie sana. Haleluya. Na kwa hivyo tunasikia kwamba mwisho wake ulikuwa mzuri. Ukisoma Ayubu ya 42, Mungu anafanya urejesho, anamrejeshea vitu vingi Ayubu. Anakuwa mtu mwingine ambaye amefurahia kushinda yale majaribu. Ninasema ya kwamba majaribu yanatujiria ili yaweze kututia nguvu, yatuimarishe, wala hayatujirii ili yaweze kutuangamiza. Na haya ni mambo ambayo mwenye haki anafaa kuyatambua na kuyaelewa. Na hiyo ni hatua moja ya wewe kama mwenye haki wa Mungu kuwa nayo, ya kwamba jaribu hili limekujiria, lakini linataka uwe na subira ya Mungu kukujiria na kukusaidia na kusimama pamoja na wewe. Bwana Yesu asaidie sana. Hatua ya pili ni hii: amini ya kwamba Mungu anashughulikiaga mahitaji yako. Bwana Yesu asaidie sana. Mungu ni kwamba huwa anashughulikia mahitaji, anashughulikiaga hata hayo mateso unayoyapitia. Maana tukisoma katika Wakorintho wa pili sura yake ya kwanza na mstari wake wa 8 hadi 10, tunamuona Paulo mahali pale kuna maneno fulani anayoyazungumza katika kanisa hili la Wakorintho, akiwaonyesha uzuri wa Mungu na jinsi Mungu hushughulikia mahitaji yetu. Na kwa hivyo anakushughulikia ili akuokoe na akuondoe katika shida zako. Natumai umefika pale katika Wakorintho wa pili sura yake ya kwanza mstari wake huo wa 8 hadi 10. Paulo anasema hivi: maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Huo ndio mstari ambao Paulo anatanguliza. Anasema ya kwamba hatutaki msikose kufahamu, msikose kujua. Wakati tulipokuwa huko Asia Minor, tulikumbana na dhiki, tulikutana na mateso, tuliona kwamba mateso hayo yametusonga sana hadi tunaona kana kwamba sisi ni kufa, sisi ni kuisha. Wakati mwingine mpendwa, jaribu linaweza kukujiria uone kana kwamba linakuondoa katika neema ya Mungu ama nataka kukuondoa katika ulimwengu. Walipokuwa katika Asia pamoja na wapendwa wengine, waliona dhiki, waliona mateso, waliona shida nyingi, walijipata katika maradhi. Injili yao ilikuwa na ugumu pia hata ya kupenya katika maeneo yale, maana watu wengine hawakutaka kusikia. Lakini pamoja na hayo ni kwamba Mungu aliwapigania, ingawa waliona ya kwamba wamefika mwisho. Maana amesema ya kwamba hata tukakata tamaa ya kuishi. Watu waliokuwa wameenda injili na wakawa wanasema ya kwamba wataendelea kumhudumia Bwana. Sasa mateso ikawajiria, Ilhali walikuwa wenye haki mbele za Bwana, lakini wakaona hawataishi tena, hawataendeleza injili katika miji mingine. Lakini anaeleza hivi, naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuaye wafu. Sasa walikuwa wamejiona kana kwamba wamekufa sasa, na wakawa wameona kana kwamba sasa wao ni kufufuliwa tu, watataka wawe katika kufufuliwa, lakini wana hali ile ya kukaa katika matumaini ambayo hayakuwemo ya kwao tena, bali walikaa katika kumtumaini Mungu, kuonyesha kwamba wapendwa, wakati majaribu yanapotujiria, wakati mateso yanapotujiria, hizo ndizo nyakati zetu zilizo nzuri za kumtumaini Bwana. Haleluya. Wala tusije tukajitumaini tena, lakini tuone ya kwamba mkono wa Bwana unaweza kutusaidia. Na hapo anasema ya kwamba aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa, ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Haleluya. Anasema ya kwamba waliokolewa na huyu Mungu katika mauti makuu, na pia anasema ya kwamba hata pia ataendelea kuwaokoa na atazidi kuwaokoa. Haleluya. Kumaanisha kwamba Mungu hafiki mwisho katika kukushindania. Anakushindania leo, anakushindania kesho, na anazidi kukushindania. Haleluya. Kwa hivyo ana ujasiri mwingi Paulo anaposhuhudia makuu ya Mungu namna ile. Na kwa hivyo ni vizuri hata wewe kuamini ya kwamba Mungu hutupigania. Amen. Mungu hujali mahitaji yetu. Mungu yeye anaelewa hayo unayoyapitia. Bwana Yesu asaidie sana. Mimi naweza kama mchungaji wako naweza kosa kuelewa, lakini Mungu anaweza kuelewa. Watu wenu wanaweza kosa kuelewa, lakini Mungu anaelewa. Haleluya. Na ndio maana alielewa habari za Ayubu, na ndio mwisho wake Ayubu ukawa mkuu. Mungu akamrejeshea mifugo, akamrejeshea wana, mambo mazuri yakamtendekea Ayubu kwa sababu Mungu alimjali. Vivyo hivyo Paulo anasema kwamba sitaki msijue habari ya ile dhiki tuliyoipitia huko Asia. Tulijiona kana kwamba sasa sisi hatutaishi tena. Mambo yalikuwa makali sana ya kutuangamiza na ya kutukatisha tamaa, lakini Mungu alituokoa na atatuokoa na atazidi kutuokoa. Haleluya. Kwa hivyo alitaka kuwahimiza wapendwa ya kwamba wakati wanapoingia katika majaribu waone ya kwamba kuna Mungu ambaye anawasaidia. Tuamini haya wapendwa. Na ndio maana Paulo anasema hivi katika Warumi 8:35. Huyu Paulo nampenda kwa sababu anajaribu kutupatia maneno ambayo ni ya kutuhimiza, hasa wakati tumejipata katika dhiki, mateso, majaribu mengi ambayo Yakobo anasema tuhesabu ni faida tupu wakati tunapoingia majaribu mbalimbali. Ukisoma Warumi 8 mstari wake huo wa 35 mpaka 37, neno lasomeka hivi. Anawauliza maswali hapa huyu Paulo katika wapendwa hawa katika Roma. Anasema hivi, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari ya upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Pungia mkono wako namna hii. Haleluya. Paulo anaeleza habari hizi ya kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa magumu katika wapendwa, na akawa anataka kuwaonyesha ya kwamba hakuna jambo ambalo laweza kuwaondoa katika upendo wa Mungu. Na ndio akawatajia habari ya dhiki, akawatajia habari ya shida, akawatajia habari ya uchi na njaa na mambo mengi. Na akasema ya kwamba ni kweli imeandikwa ya kwamba twaenda kama kondoo wa kuchinjwa, lakini katika hali hiyo yote ni kwamba kuna ushindi unaopatikana. Na ushindi huu wapendwa, wapatikana kutoka wapi? Wapatikana kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndiye anatupigania na ndiye anasema kwamba lakini katika mambo hayo yote ingawa yatakuja, kuna kule kushinda. Na tunashinda si kwa sababu ya nguvu zetu, si kwa sababu ya elimu yetu, si kwa sababu watu wetu wana fedha, lakini tunashinda kwa yeye anayetupenda. Ukiwa mwenye haki mpendwa, na ukimpenda Mungu zaidi, hata uingie katika majaribu, uingie katika mateso, bado kuna ushindi ulioandaliwa kwa ajili yako. Haleluya. Paulo anasema alituokoa, ataendelea kutuokoa na atazidi kutuokoa. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hivyo tunashinda wapendwa, na hilo ni hatua ambayo mwenye haki anafaa kutambua, ajue ya kwamba imani yake yafaa kuinuka, ainuke, ajue ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kumpigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi unapitia jaribu lipi ama shida zipi, wewe ndiye unayofahamu moyo wako, wewe ndiye unayejua mapito yako, haya magumu unayokumbana nayo katika nyakati hizi. Lakini nikueleze kwamba elewa, yanakuja kukuimarisha. Bwana Yesu asaidie sana. Ili usije ukamtukana Mungu kama hawa wanawake wapumbavu ambao wananena maneno ya upumbavu kama vile Ayubu anavyoeleza. Lakini yanataka ya kuimarisha wewe. Jambo la pili, amini ya kwamba Mungu hushughulikia mahitaji yako. Alishughulikia ya Ayubu, akashughulikia hayo ya kina Paulo katika Asia. Wewe unajua hata mengine. Hata Daudi alishughulikiwa na akatoa maneno ambayo ni ya ushuhuda. Anasema, nalimgoja Bwana kwa saburi. Haleluya. Akaniinamia, akasikia kilio changu. Kilio kilimtokea kwa sababu alikuwa kwenye shimo la uharibifu, alikuwa katika udongo wa utelezi. Ni mahali alijaribu yeye kujitoa, lakini haingewezekana. Lakini wakati alipomwamini Mungu akamgoja, Mungu akampigania. Jambo lingine ambalo twafaa kuelewa ni kwamba twafaa kuelewa kutarajia neema ya Mungu itupatiao ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu itupatiao ushindi. Majaribu, Yakobo alisema ya kwamba ni majaribu mbalimbali. Wewe waweza pitia jaribu hili na mwingine akapitia jaribu lile. Na katika haya majaribu yasiwe yametoshana. Bwana Yesu zaidi sana. Yasiwe yametoshana. Lakini pamoja na kwamba huyu analo jaribu hili na yule mwingine ana hili jaribu la kwake, kila mmoja kuna neema aliyojaliwa na Mungu. Bwana Yesu zaidi sana. Kila mtu hujaliwa na Mungu neema. Na jaribu halikuji ili likupatie kushindwa, linakuja ili likupatie ushindi. Bwana Yesu zaidi sana. Na sasa tukirejea katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake wa 13, Wakorintho wa kwanza 10:13 nasomeka hivi: jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili. Pungia mkono wako namna hii. Haleluya.
Paulo anasema kwamba jaribu linalokupata ni kwamba hata mwingine laweza kumpata, linawajilia wanadamu, sio wanyama. Na kwa hivyo anasema hivi kwamba jaribu hili linakuja, lakini Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Uaminifu wa Mungu unakuwa kwa namna gani? Ni kwamba Mungu hufanya mlango wa jaribu hilo kutokea. Ayubu aliyefahamu maneno yale, alijua ya kwamba jaribu hili limekuja la majipu na kudharaulika na wanyama wangu kuibiwa, lakini Mungu alikuwa ameandaa mlango wa hayo majaribu yote kupitia. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndio wakati mwingi alikuwa anasema hivi kwamba mtetezi wangu yu hai. Amen. Alijua ya kwamba kuna wakati jaribu hilo litakwisha, litakuwa forgotten, halitakuwa la kusahaulika, halitakuwa na kumbukumbu tena. Na ndio maana Paulo anasema kwamba jaribu linalowapata ni kama linavyowapata hata wanadamu wengine, lakini Mungu ni mwaminifu ambaye hufanya mlango wa kila jaribu kutokea. Ili mfanye nini? Anasema hivi, ili muweze kustahimili. Mungu hufanya mlango wa hilo jaribu kukuondokea ili uendelee kustahimili. Bwana Yesu asaidie sana. Ustahimili haya unayoyapitia na ustahimili kuendelea kukaa katika wema wa Bwana. Ukisoma katika Yohana 16:32, Yesu alizungumza maneno fulani mahali pale wakati alipokuwa akiondoka na kuacha wanafunzi wake. Ukisoma Yohana 16:33, neno la Bwana lasomeka hivi: hayo niwaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mna dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Sasa Yesu anawaacha wanafunzi wake, lakini anawaambia kwamba wawe na amani pamoja na yeye, kwa sababu wao bado watakuwemo katika ulimwengu, lakini ulimwengu unayo dhiki. Lakini Yesu anatoa maneno ya faraja, anawaambia kwamba mimi nilishinda majaribu. Haleluya. Nilishinda hizo dhiki. Ni kwamba Yesu akiwemo katika ulimwengu huu aliyapitia mateso mengi. Alivalishwa kofia ya miba, alidungwa mkuki, alichapwa mijeredi, alitemewa mate, alidhihakiwa, alinenwa kwamba anatoa mapepo kwa nguvu za Zaburi, na mambo mengi mengi alifanyiwa, lakini akapata kushinda. Na ndio maana tumepata wokovu. Haleluya. Kama Yesu hangelishinda hayo yote, wokovu haungewemo kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Lakini ashukuriwe Bwana Mungu wetu, kwa sababu baada ya Yesu kupitia dhiki hizo zote, wokovu ulipatikana kwa ajili yetu. Na sasa sisi tumefanyika kuwa wenye haki kupitia Yesu Kristo. Na ingawa twaweza pitia majaribu pia, Mungu ana mlango wa hayo majaribu kuondoka. Na kwa hivyo wakati wote usitarajie kushindwa. Bwana Yesu saidie. Sijui kama wewe wakati umeingia katika majaribu wewe hutarajia kushindwa. Unasema hii ni ya kunimaliza. Hii ni ya kuniondoa katika neema ya Mungu. Hii jaribu hii imekuwa kali sana. Ona kushinda kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu saidie sana. Ona ya kwamba kuna neema uliyo nayo wakati unapopitia jaribu hilo. Maana neema, nimeeleza kwamba wewe wapewa neema hii na mwingine neema ile, na hilo jaribu liko saizi yako. Bwana Yesu saidie sana. Mchungaji anasema liko saizi yako. Na mimi naona kwamba linataka kuniua, linataka kuniangamiza. Hapana, jua linakujilia wewe kama linavyoweza kumjilia mwingine, lakini Mungu hufanya mlango wa kutokea. Kabla mlango haujakuja wewe umekata tamaa, umekosa uvumilivu, umekata subira. Kabla Mungu apasue mlango ya hilo jaribu kupenyea na kukuondokea, na wewe ubaki katika amani, Sasa Yesu alikuwa anasema ya kwamba muwe na amani katika mimi. Juzi nilinena habari za amani mahali fulani katika ushirika, na nikawa ninaeleza hivi kwamba ya kufaa uwe na amani hata kama unanyang'anywa shamba. Na nikaona wapendwa wamecheka mahali pale, kumbe nilikuwa nimeguzia jambo fulani lililokuwa limetendeka mbeleni miaka ya zamani. Na hati mtu huyo awe na amani. Ndiyo, kuwa na amani katika Mungu, maana haitadumu katika lile. Maana hata najua mpendwa huyo jaribu hilo alilishinda, hakuendelea katika mahali pale, bado amesimama kwa sababu Mungu alileta mlango na jaribu likapenya. Hata wewe mpendwa, jaribu hilo halitakuwa la kukumaliza, litakuwa ya kwamba litakusongesha uimarike, uweze kustahimili, uweze kujengeka, uweze kusimama wima, uwe mkamilifu. Haleluya! Na katika hilo Mungu atafanya jaribu lipenye na liondoke. Kwa hivyo tarajia neema ya Mungu wakati huo wa majaribu, ili Mungu akuletee ushindi. Bwana Yesu saidie sana. Jambo lingine, wakati unapotarajia ushindi huo wa Mungu, wakati unapotarajia ushindi huo wa Mungu na neema hiyo ya Mungu inayokujilia katika majaribu, wakati unapotarajia mlango huo ufunguke, jaribu liondoke na wewe ukalisahau, na lingine likikuja ujue ya kwamba mlango pia utaweza kuwemo, upenyeshe lile jaribu liondoke. Ni vizuri kungoja Mungu wakati wote katika maombi. Bwana Yesu saidie sana. Wakati wote uwemo katika maombi, umgoje Mungu. Ukimwomba Mungu, wewe Mungu unajua haya ndiyo ninayoyapitia, niko katika hali hii, lakini Mungu nisaidie. Katika Zaburi ya 40 mstari wake wa kwanza na wa pili, nilikuwa nimeitaja mahali pale, inanena habari za Daudi katika Zaburi ya 40 mstari wake huo wa kwanza na wa pili tu, anasema jinsi alivyomgoja Bwana. Anasema hivi, nalimgoja Bwana kwa saburi. Alikuwa katika subira ya kujua ya kwamba ako katika hiyo neema ya jaribu hilo analolipitia, lakini anataka awe na subira ili subira hiyo imfanye imara, astahimili, asipungukiwe na neno lolote. Bwana Yesu asaidie sana. Na katika subira hiyo yeye hakunyamaza, maana katika sehemu hii nyingine anasema hivi, akaniinamia akasikia kilio changu. Ni kwamba alisikia akimuita, alisikia akimjulisha hoja zile, alimsikia akisema yale anayoyapitia. Na yeye Mungu akafanya nini katika mstari wa pili? Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Punge mkono namna hii. Haleluya. Licha na kwamba huyu mtumishi wa Mungu alikuwa katika kilio hicho, alikuwa katika kuomba Mungu amuondoe katika ule utelezi, Mungu alimuinamia, Mungu alisikia kilio chake, Mungu alimpandisha katika lile shimo la uharibifu na katika udongo wa utelezi. Na Biblia inasema ya kwamba akaisimamisha miguu yangu mwambani. Yaani akamweka mahali tena, mahali ambapo hapana utelezi tena, maana katika mwamba hana utelezi wowote. Bwana Yesu asaidie sana. Ni mahali ambapo mtu anaweza kusimama wima na akaziimarisha hatua zake. Hapo ndipo ukisoma hapo chini, akawa na sifa mbele za Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu jaribu lilikuwemo, lakini Mungu akampigania. Haleluya. Lakini akawa katika kumjulisha Mungu, akawa katika subira, akawa akimwambia niko katika shimo la uharibifu, niko katika udongo wa utelezi, naye Mungu akasikia. Hata wewe mpendwa, haijalishi ni jaribu lipi unalolipitia. Biblia imetutangulizia ikasema ya kwamba majaribu ni mengi, Lakini Mungu hutuepusha nayo yote. Haleluya. Mungu atakuepusha kutokana na jaribu lile. Mungu atakushindania kutokana na shida hiyo unayopitia. Mungu atasimama na wewe katika hiyo dhiki iliyokukabilia, maana ana uwezo huo, ana neema hiyo, ana nguvu hizo, maana limekuja likuimarishe katika jina la Yesu. Soma 27 ya Zaburi mstari wake wa 4 na 6. Huyu mwandishi wa Zaburi anaeleza maneno mazuri ya kutaka kuwa karibu na Mungu sana, lakini tutaona sababu ya kutaka hayo. Anasema hivi, Zaburi ya 27 mstari wake wa 4 hadi 6. Anasema hivi, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalotafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Kuna mambo mawili ambayo yeye anasema ya kwamba anayataka ayatekeleze. Jambo la kwanza ni atazame uzuri wa Bwana na atafakari hekaluni mwake. Sasa akataka hayo, na ndio anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, kile ninataka Mungu anijalie, kile ninataka Mungu aniwezeshe, nikae hekaluni mwake, niutazame uzuri wake, nitafakari nikiwemo ndani ya hekalu ya Bwana. Bwana Yesu asaidie sana. Mambo mangapi? Mawili. Autazame uzuri wa Bwana, atafakari akiwemo ndani ya Bwana, atafakari mazuri ya Mungu na wema wa Bwana. Lakini hebu sikiliza katika mstari wake wa 5 anasema kwamba mradi nipungie mkono namna hii, haleluya. Mradi bora tu atafanya jambo, bora huyu Mungu atanitendea jambo, bora tu huyu Mungu atasimama na mimi. Anasema hivi, mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya. Bora wakati mabaya atakaponijiria, atanificha mahali, ataniweka mahali pale, mabaya haya atanipata mimi, nitakuwa na kushinda hayo mabaya, maana nina huyu Mungu atakayenificha, atanistiri, ataniweka mahali pale ili mabaya hayo yasinipate. Anaendelea anasema hivi, atanistiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba, naam nitamuhimidi Bwana. Haleluya. Yeye anasema ya kwamba mradi Bwana atamstiri katika mabaya wakati yanapomjilia, katika stara za hema zake. Sasa yeye akielewa hayo anasema ya kwamba nitakaa nyumbani mwa Bwana, ninataka nikae kwake, nitafakari uzuri wake, nikae katika kutazama uzuri wake na kutafakari hekaluni mwake. Na anasema ya kwamba hapo ndipo Bwana atamuinua juu ya mwamba, yani atamuondoa katika mabaya hayo na kumweka mahali pa juu. Na hapo ndipo kichwa chake anasema ya kwamba kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu. Haleluya. Adui ingawa wanaweza kuja, mimi nitakuwa juu yao. Ingawa watalete vita juu yangu, mimi nitakuwa juu yao. Na wakati niko juu yao, nitakuwa na sifa, nitamuhimidi Bwana, nitatoa sadaka za shukurani mbele zake kwa sababu ya mazuri ambayo atakuwa amenitendea. Bwana Yesu asaidie sana. Tunaona ya kwamba Mungu anamuondoa katika ile dhiki, anampigania, anasimama na yeye, anakuwa mtetezi wake, na hapo mpaka inafikia mahali pa kumsifu Bwana. Anasema mazuri ya Bwana. Inafika mahali pa kutoa hata sadaka za shukurani kwa ajili ya yale Mungu amemtendea. Hata nasi wapendwa, Mungu atatusaidia, atatuondoa katika yale mateso tunayopitia mbalimbali. Na katika haya basi tutakuwa na wimbo mpya ndani yetu, tutakuwa na sadaka za shukurani, tutasema mazuri kumuhusu huyu Mungu kwa sababu twakaa na kumgoja yeye hata wakati wa shida. Haleluya. Hiyo ndiyo hatua nyingine. Unapokaa katika kutarajia ushindi kutoka kwa Mungu, mugoje katika maombi. Jambo lingine nikiendelea kumalizia ni kwamba Soma maandiko katika Biblia yanayoleta faraja wakati wewe uko katika mateso. Soma kama hiyo tumesoma Zaburi ya 40. Soma hiyo Zaburi ya 27. Soma hiyo Zaburi ya 46 mstari wa kwanza na wa tatu. Bwana ndiye kimbilio na nguvu. Haleluya. Soma hata Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Soma hizo zote. Ukishasoma hayo yote yatakuwa ni maneno ya kukutia faraja. Na sio hayo tu, kuna mengi unayoweza kusoma katika Biblia, hasa wakati wewe unapopitia majaribu. Watu wengine wakati majaribu yanapowajilia, huo ndio wakati wanaweka Biblia zao mbali. Hapana, huo ni wakati wa kuleta Biblia zako karibu, na kuzisoma. Kama una ya Kiingereza unasoma, kama una ya Kikuyu unasoma, unajua, unasikia maneno hayo vile yanatamkika ndani ya Biblia hii na ile nyingine, yanayoleta faraja kwako kwa sababu ya jaribu unalolipitia. Na ukishaelewa hayo, hakika utaweza kushinda, utaweza kufaulu katika jaribu lako. Jambo la mwisho ni hili: tafuta msaada wa Mungu katika maombi. Omba Mungu zaidi akupatie msaada wake. Katika hayo maneno ambayo nimekueleza yasome, maneno hayo ambayo yatakufariji, na vile vile maneno ambayo Roho Mtakatifu atakuwezesha kuyafahamu na kuyaelewa. Unajua wakati mwingine mtu anasimamaga anasema kwamba nilikuwa katika jaribu fulani, lakini Mungu alinipatia ufunuo wa neno, nikasikia jaribu nimepata amani katika moyo wangu. Ndio, Roho Mtakatifu anaweza kutupatia mafunuo ya namna ile. Vile vile tafuta mtu wa kiroho ambaye amekomaa, ambaye anaweza kukupatia mashauri. Maana hata majaribu mengine ni ya ushauri. Bwana Yesu saidie sana. Sio ya maombi. Ni ya ushauri. Katika pengine umesongwa na loan. Ingawa utaomba, tafuta wale wenye ushauri ya vile wewe utaweza kuepuka hiyo loan na uweze kupata ushindi, ama vile inaweza lipika. Bwana Yesu saidie sana. Hata jaribu lingine, labda unaona mambo hayaendi kwako vizuri ama mahali fulani, unatafuta ushauri kwa wale wamekomaa kiroho, wale walio na ushauri wa kiungu ndani yao, na Mungu ataweza kukusaidia kushinda majaribu. Ni mengi, lakini Bwana hutuepusha nayo yote. Tusimame mbele za Bwana, tumshukuru Mungu kwa neno hilo, na ili Bwana akaendelee kuwa mwema juu yetu wakati tunapo kuwa karibu na yeye. Inua sauti yako mbele za Bwana, mshukuru Bwana, mwambie Bwana akakusaidie wakati unapoingia katika majaribu, unapoingia katika mateso, ujue ya kwamba Bwana anatengeneza hata njia ya kuyapitia na ili akaweze kuondoka ndani yako. Mwenyezi Mungu Baba wa milele, tunakupa sifa na utukufu wote Bwana. Twakushukuru kwa uzuri wako, twasema ni asante kwa sababu wewe ni mkuu, neema yako ni ya ajabu, fadhili zako ni kuu ndani ya roho zetu Bwana. Tunakutegemea wewe, tunakutazamia sana, tunakugoja wewe uliye mwaminifu na wa haki. Hebu neema yako ikazidi kuwa kuu juu ya roho zetu Bwana, tusaidie katika uaminifu, nalo jina lako tatukuzwa na kuinuliwa. Baba, tunakugoja wewe ukatusaidie wale wanaopitia majaribu na mateso Bwana, ukawasaidie, nalo jina lako litatukuzwa na hata kuinuliwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakupa sifa na utukufu wote Bwana. Neema yako na uzuri wako ukaendelee kuongezeka, nalo jina lako litahimidiwa na kuinuliwa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na shukurani Bwana. Sante kwa uaminifu wako, sante kwa rehema zako na neema iliyokuu na ya ajabu, katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Tunakupa sifa na utukufu wote kwa jina la Yesu Kristo. Ukiwa katika hali hiyo ya maombi, uko miongoni mwetu hujaokoka na ungependa wokovu wa Bwana, inua mkono wako tuombe na wewe. Sijui kama kuna mtu wa namna ile hajaokoka na angependa wokovu, ainue mkono wake. Kama hakuna, uko miongoni mwetu nalo hitaji, ungependa Bwana akutane nalo, inua mkono wako tukiomba pamoja na wewe. Tuamini Mungu ya kwamba ana uwezo wa kukusaidia. Tuombe kwa sababu ya wapendo hao. Mwenyezi Mungu Baba wa milele, tunakuhimidi, tunakuinua, tunasema ni asante kwa sababu ya uzuri wako. Asante kwa neema yako ya ajabu.
Asante kwa sababu ya neno lako ambalo umenena pamoja nasi ya kwamba twaweza pitia majaribu mengi, lakini wewe hutuepusha nayo yote. Neema yako ikawe kuu juu ya kila mmoja wetu. Tazama hata hao walio na mahitaji, yawezekana ni mapito magumu wanayoyapitia, lakini una uwezo wa kuwasaidia. Nimenena kupokea juu yao, nikikatana na vizuizi vyote vya adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimenena kupokea juu yao sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu kwa sababu ya uaminifu wako na rehema zako na fadhili zako zilizokuu na za ajabu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Tumpigie Bwana makofi ya tunapoendelea.